John Oseni anaonekana kama kijana wa kawaida wa Kinigeria, lakini sio wa kawaida. Mwanafunzi huyo wa shule ya sekondari mwenye umri wa miaka 16 ni tajiri wa teknolojia, akiwa na ndoto ya kuwa Elon Musk ajaye. Kijana huyo alijitosa kwenye fani ya coding na utengenezaji wa tovuti alipokuwa na miaka 14. Kwa wazazi wake, hii ilikuwa ngumu kueleweka.
Sometimes I spend time mostly with my computer, trying to solve for people, trying to solve problems, trying to figure out and all.
Baadhi ya wakati natumia muda mwingi kwenye kompyuta yangu nikijaribu kuwafanyia kazi watu, nikijaribu kutatua matatizo.
So then when they actually started seeing that result, they were not happy with me.
Walipoanza kuona mabadiliko hawakuwa radhi nami, lakini walipoanza kuona matokeo, kila mmoja alifurahi na kuifanya kuwa ya kipekee na tamu zaidi.
But when they started seeing results, the whole stuff were happy. So everybody were becoming happy.
Hivi sasa familia ya Oseni inamuunga mkono.
But those that knows him never thought he what he is when they hear about the achievement.
Kwamba anayemfahamu hakuwahi kufikiri kwamba yupo alicho wanaposikia kuhusu mafanikio yake.
In fact, there's a no, it's not true.
Kuna kisa cha mtu anayesema hapana, hilo sio sahihi, lakini tunachokiona bila shaka ni kwamba kila mtu anajua ni kweli.
But we was what we see and what is obvious, everybody knows is that how God has been helping.
Inastajabisha pia kwa sababu nataka kuamini ni nguvu ya kimungu.
It beats our own imagination.
Oseni amesaidia kampuni nyingi changa katika mji wake wa Akure kusini magharibi mwa Nigeria kwa kuwatengenezea programu na usalama wa mtandaoni. Mhitimu huyo wa sekondari pia anafanyia kazi kampuni mbili za Kitaliana. Oseni alianzisha pia kampuni yake ya teknolojia iitwayo Altrex. Kijana huyo analenga kubuni ufumbuzi wa matatizo ya kijamii sio tu barani Afrika bali kote duniani.